Naam, ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2017. Nikukaribisha mtazamaji wa BTV katika kipindi cha Polisi Jamii. Kama ilivyoada, hii leo ni siku ya Ijumaa na hii leo ikiwa ni Karume Day. Ni matumaini yangu mmejumuika na Wazanzibari wenzetu, ndugu zetu, kuweza kukumbuka siku hii ya leo. Basi hii leo studioni hapa kama ilivyoada, ninaye hapa Detective Corporal Abdalla Nizal, yeye anatoka katika ofisi ya upelelezi Nyamagana, kitengo cha kuzuia uhalifu mitandaoni. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Nadhani utashangaa kwa nini sijatambulisha mada. Ni kweli sijatambulisha mada kwa sababu mara zote siku ya Ijumaa kipindi kinakuwa ni Polisi Jamii na tunakuwa tukijadili mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yakihusiana na masuala ya kisheria, hasa manake polisi wao ndio wasimamizi wa sheria hizi. Sasa leo tutakuwa tukizungumzia wizi kwa njia ya mtandao. Wizi kwa njia ya mtandao. Ili swala linasumbua sana na watu wengi wametapeliwa na pengine wanashindwa hata kuelewa ni wapi waende, waanzie wapi kuweza kupata haki zao. Sasa nimemleta hapa huyu afisa upelelezi ambaye anatoka katika kitengo hicho cha kuzuia au kudhibiti uhalifu njia ya mtandao, yani cyber crimes, na sheria zake. Naam, karibu sana. Nafikiri labda tuanze kwanza moja kwa moja Bwana Nizal, unatokea vipi kwanza uhalifu huu unatokea vipi? Labda nyinyi unatokea vipi?
Ndugu mtangazaji, nashukuru.
No.
Uhalifu wa mtandaoni hasa leo tutajikita zaidi kwenye udukuzi.
Udukuzi.
Unatokea kwa njia za teknolojia ya habari.
No.
Mtu au kikundi cha watu kwa nia ovu na kwa makusudi anaamua kuondoa au kuongeza data au detail kwenye mtandao ili kukuaminisha au kukupotosha ili aweze kutimiza lengo lake la uhalifu. Yeah.
Aha. Kwa hiyo ni mambo ya teknolojia tu hayo, kwamba mtu anaongeza mambo fulani ili kusudi aweze kupotoza pengine na kuondoa katika ile.
Yeah, bila wewe kuwa na ridhaa au bila kufahamu.
Aha. Sasa mmekuwa mkipambana na hali hii hasa katika sehemu gani hasa?
Ndugu mtangazaji, kwa leo tutazungumzia kidogo mada vipande vipande kama sehemu tano.
Sawa sawa.
Tutazungumzia habari ya SIM swap, kuzuiliwa simu ile au kuswap line yako na kuanza matumizi.
Sawa.
Tutazungumzia uhalifu kwa kutumia ujumbe mfupi, short messages hizi SMS, short message service, na tutazungumzia pia hii habari ya kupigiwa simu na watu au mtu akikueleza habari za kibiashara kupitia kwa njia ya simu. Tutazungumzia sheria ya Cyber Crime Act ya mwaka 2015 kuhusu kutuma picha, ujumbe kupitia hizi social networks. Lakini pia tutazungumzia ujumbe unaopokea mtu labda umepigiwa au umepata short message services ile SMS ikielezea kwamba labda umepokea M-Pesa message au vitu kama hivyo.
Umeshinda kitu fulani.
Lakini pia tutazungumzia utapeli kama muda utaruhusu, tutazungumzia utapeli unaofanyika kwenye mabenki.
Ndio. Aha. Sasa nadhani hapana shaka bila kupoteza muda, hebu tuanze na hii sim swap hii. Inakuwaje hii?
Hii una ndugu mtangazaji, kumekuwa na kesi nyingi nyingi sana, na nadhani sio watu hawapati ujumbe au hawazingatii, lakini kumekuwa na matumizi makubwa ya watu kukupigia simu.
No.
Labda unaweza ukapigiwa simu na mtu akwambia, samahani, habari za kwako nzuri, mimi bwana naitwa labda James John, napiga simu kutoka Vodacom. Na wewe namba yako ni sifuri, anahitaji ile namba yako ya simu. Anakuambia tuna huduma tunafanya, unaonekana katika wewe ni mtumiaji wetu mkubwa, vitu kama hivyo, anaweza kutaja vitu vingi. Kwa hiyo tunahitaji kujua Ili tuweze kukupa zawadi au tukuingize katika kundi la watumiaji bora, au kama ni watu hawa wanaofanya huduma za M-Pesa kwamba tunataka tukupe faida yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakuomba, naomba namba zako za watu unaoongea nao mara kwa mara.
Yeah.
Ni kina nani? Labda namba 5, nakwambia nipe namba 5.
Ndio.
Ehe, unatoa sasa, na wewe kwa kuamini kwamba yule ni mtu wa Vodacom labda au mtu wa Airtel au mtu wa Tigo na mitandao mingine, una disclose zile information zako kwamba namba yangu, namba ndio labda unataja namba ya mke wako, unaongea naye mara kwa mara, au mume wako, unataja zile namba 5.
Yeah.
Baadaye anakuuliza details zako, labda una email au una email yako ni namba ngapi, labda Gmail account yako ni namba ngapi, unataja. Sasa kwa kitendo hicho umemwezesha yule mtu kuhaki, kudukua ile simu yako. Kuna mambo mawili yanafanyika pale.
Aha.
Ya, either anaweza aka yeye sasa akishapata hiyo access ya kupata hizo namba zako, ana uwezo wa kumdanganya mtoa huduma, service provider, labda Vodacom, labda Tigo, labda nani, kwamba mimi ni mmiliki wa namba fulani, namba zangu ninazoongea nazo mara kwa mara ni hizi, naomba simu yangu hii inaniletea shida, nibadilishe au nifanye hivi. Kwa hiyo simu yako unajikuta imezuiliwa.
Kakupigia wewe, akapata information zote, alafu yeye ndio akaact kama ile namba ni yake.
Akapata information zako zote. Akajipersonate sasa, kujifanya yeye ndio wewe.
Aha.
Sasa mitandao yetu ya hawa service provider wako busy sana.
Ndio.
Ukitoa detail ambazo ni sahihi, wanakupa ile huduma.
Ndio.
Japo kwa siku hizi nao baada ya mambo haya kutokea sana, lakini kuna njia nyingi ambazo zinawezesha utakapopata detail za mtumiaji.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo kimsingi siwezi kuya disclose sana hapa sababu nitakuwa kama nafundisha, lakini kile kitendo cha wewe kutoa information zako kwa mtu usiyemjua kitapelekea wewe information zako kuwa wazi.
Ndio, sawa sawa. Ndio, ndio.
Mtu ana uwezo wa kupata hata ile details za simu zako zote kupitia tu wale watu wako ambao umempa, wale ulioanzia.
Wale ambao ndio.
Kumbuka siku hizi simu nyingi hasa hizi smart, kutokana na watu either kutofahamu sana matumizi yake, unaweza ukampigia mtu simu kwenye simu yako ile, simu yake ile smart, ukimpigia hizi simu za kisasa unakuta imetokea na email account pale, labda ruta at hiyo hiyo Gmail account.
Oh. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu umempa access na kwa kupitia zile email zako, ana uwezo yeye kutumia njia zake ambazo sisi tunazifahamu kuweza kuingia deeply na kupata information zako ambazo atazitumia kwa uhalifu.
Sasa information wanazipata wapi hawa kwamba ukifanya hivi ndio unaweza ukapata, ukafanya hivi ukipiga huku? Huu ujanja wanautoa wapi hasa watu wanao?
Ni werevu.
Yeah.
Huwezi kufanya hivyo vitu kama huna ujuzi wa teknolojia ya habari.
Yeah.
Kwa hiyo ni werevu, ni werevu, wanafahamu, na kwa sababu na sisi ni wataalamu pia wa hayo mambo ya IT, tunafahamu wanapata wapi, wanatumia njia gani.
Aha. Kwa hiyo usomi una advantage na disadvantage.
Yes, hizo ni disadvantage za usomi. Yeah.
Sasa pengine nini ushauri wako kwanza kwa hili?
Mimi kwa hili kwa kweli, ndugu mtangazaji, kesi hizi zimekuwa nyingi sana.
Naam. Naam.
Kesi hizi zimekuwa nyingi nyingi sana. Tunapata kesi nyingi, lakini kimsingi zinasababishwa na watumiaji wenyewe, kwa sababu baada ya huyu kufanya swap hii simu yako, anatumia sasa, unakuta wanapigiwa simu watu wako waliopo kwenye ile details za simu yako.
Ndio. Ndio.
Bwana, mimi fulani anamtumia message, mimi fulani nitumie kiasi kadhaa cha fedha, mimi bwana nimepata tatizo fulani nitumie kiasi kadhaa cha fedha kupitia namba fulani.
Namba fulani.
Unaona, hahitaji ile namba
Ndio.
yako ambayo ameiswap, hahitaji kwamba tuma kwenye hii, hapana. Anachokifanya ni kwamba usitume kwenye namba yangu hii, ina shida kidogo, nitumie kwenye namba fulani. Nimepata dharura, nipo kwenye kikao, sio na jambo fulani nafanya, kwa hiyo hapa siwezi kuzungumza. Kwa hiyo ushauri wetu sisi, usitume fedha, usifanye mawasiliano yoyote ya kifedha kupitia ujumbe mfupi wa maneno, short message service.
Ndio. Afanyeje badala yake?
Yaani hata ukipigiwa simu na mtu anataka kufa anakuambia ni mimi, lakini kabla hujaongea naye ukaconfirm kwamba huyu aliyenitumia ujumbe, yaani usiamini tu kile kitendo cha kutokea namba ile.
Ni sahihi, ndio.
Ukaamini moja kwa moja kwamba huyu ndiye. Hapana, usitume fedha kwa kuamini kupitia SMS. Usifanye hivyo. Ndio maelekezo yetu, na hata vyombo hizi hawa watoa huduma wamekuwa wakitoa matangazo mara kwa mara kwamba usiamini kutuma fedha kupitia ujumbe mfupi tu wa maneno.
Sasa wafanyeje pengine kwamba amepigiwa simu anaona ni kabisa ni simu ya mke wangu, au ni mwanamke anapigiwa simu anaona ni simu ya mume, au ni bosi anapigiwa simu akiona ni tena afadhali bosi, yani labda muhasibu anapigiwa simu na boss.
Sasa hapo nimekuelewa ndugu mtangazaji. Hapo sasa nitoe elimu.
Naam.
Nitoe elimu na watazamaji kama wana kalamu na karatasi wachukue kalamu na karatasi.
Naam.
Nitoe elimu kidogo tu ambayo inaweza ikasaidia. Inaweza ikasaidia. Ukienda kwenye simu yako pale ulipotumiwa message, imekuja message kwamba samahani mke wangu, nimepata dharura hapa nilipo, siwezi kuzungumza kabisa.
Naam.
Hebu nenda sehemu fulani au fanya unavyoweza, nitumie shilingi 500,000, nitumie fedha. Ile message, ile short message ile, SMS ile, hold pale.
Ndio.
Kama una smartphone, hold kwenye ule ujumbe, kwenye yale maneno yale.
Sawa sawa.
Hold pale, kandamiza kidole.
Ndio.
Ukandamiza kidole pale litakuja neno limeandikwa view detail, view limeandikwa view call detail.
Okay. View call detail.
Yeah. View call detail kama sijakosea. Hilo neno sasa itakuja dialog box, ka dialog box hivi ambapo kana maneno mengi.
Yaani kwa maana nyingine Ndio.
Sijui type, kwa hiyo itakwambia type SMS, labda SMS. From itakuonyesha pale namba iliyotokea. Hizi simu zina tofauti.
Ndio.
Kuna message nyingi, kuna smartphone nyingine message ikija, ukiangalia pale kwenye message pale chini kuna kama ka picha ka chip.
Ndio. Yeah.
Kama ka nani ka nini aka micro nini hivi kimetokea pale kipicha kama cha line.
Ndio.
Sawa? Sasa kwenye kile
Sawa sawa. Kipicha kama cha line ndio nakiona pia mimi.
hicho sasa unakiklik pale.
Hicho cho.
Hicho unakiklik.
Ndio.
Ukikliki inakuletea
Mambo mengi. Message option naona hapo anaambia copy, forward, delete, correct, select text, save message, save cancel.
dialog box. Unaenda kwenye view message detail sasa.
Okay, yeah.
Ukiview pale, ukienda kwenye view message detail, kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Either center number.
Ndio.
Sasa center number, ile center number, SMS center number. Center number inakuwa kama hiyo message huyo mtumaji ni wa Vodacom, labda 0754 au 0767, kama hiyo message ni ya Vodacom, message center number itakuwa ni +255 754, alafu zinafuata namba pale, labda mia ngapi zile.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ikiwa kama ni Airtel itakuwa ni 255 788, labda 800 800 inaonyesha pale.
Sawa sawa.
Kama ni Tigo ni +713.
Zile code namba zake zile za Tigo zinakuwepo zile
Zile center number zinaonyesha zile center number za kampuni husika ya simu.
za kampuni husika, naam.
Sasa kama ni fake, kama hiyo message ni fake lakini imekuja kwa namba yako, ya namba ya mtu wako.
Namba ya mtu wako ndio.
Na pia wasidanganyike na ile namba ikiingizwa pale huku kwenye simu yako, kama umesave router itatokea neno router.
Sawa.
Litatokea kwa sababu huku ulimsave. Kwa hiyo kwa sababu ile namba ina relate na ile namba iliyopo kwenye simu yako, kwa hiyo litatoka jina.
Sawa sawa. Itakuja.
Usidanganyike na lile jina. Wewe nenda kwenye center number. Center number mara nyingi wakitumia internet inakuja labda +9 na kuendelea huko.
Naam. 9, yes. Sawa.
Lakini kuna smartphone nyingine kama kwa mfano hii ya kwangu. Hii ya kwangu ukienda kwenye hiyo message, ukienda kwenye hiyo message ambayo umetumiwa, ukiklik pale kwenye, ukihold pale kwenye hiyo message, unapoihold kwa mfano unafanya hivi, unaihold hivi, una hold, unaona inatokea dialog box ambayo hiyo inasema message option, date, copy, text, forward, share, lock.
Ndio. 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 Yes. Share.
Sasa unaenda mwisho, kuna neno limeandikwa view message detail, una click Inatokea tena dialog box ambayo inaeleza message detail from hapa, type text message from, inakuonyesha mtu aliyekutumia.
Ndio. View message details. Yeah. Message details. Inakuonyesha namba hiyo. Sawa.
Kwa hiyo kama ni fake SMS haileti jina wala namba pale, haitaonyesha hiyo namba, italeta vitu tofauti.
Italeta vitu tofauti. Sawa sawa.
Kwa hiyo utagundua kwamba huyu mtu
Au utaanza kutia shaka hapo sasa.
hapo tayari wewe utagundua kwamba huyu mtu ni fake.
Kuanza
Kwa hiyo kuna njia mbili za kufanya baada ya kugundua jambo hilo. Aidha naenda kwa taarifu polisi.
Yeah.
Kituo chochote cha polisi kina huduma za uhalifu wa kitengo cha cyber crime unit, kituo chochote cha polisi.
Huyo mtu anaweza akamatwa aliyetumia hiyo.
Yes, wanakamata. Yes, tunakamata. Tunawakamata na wengi tumewakamata. Japokuwa kuna utata mwingi na ni gharama sana, ni bora kuzuia kuliko kusubiri uje ukamatiwe huyu mtu.
Kusubiri ukamatiwe.
Kesi hizo ni nyingi, utaratibu wake wa kutumia ili wapate ni mkubwa sana, una kosti kubwa sana. Ndio maana tunafurahia vipindi vyenu ili watu wapate elimu, wazuie, wasifanye, wasijiinvolve kwenye hivyo vitu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa kugundua haraka haraka unaweza kutumia tu njia hizo, wala huwezi kuibiwa.
Aha. Hebu tupate matangazo kidogo ya udhamini wetu wa kipindi Dahua, na kisha tutarejea hapa kuendelea na kipindi hiki. Mtazamaji, kipindi ni Polisi Jamii. Hebu tupate matangazo mafupi.
Mafundi watakaosajiliwa na sisi watapata mafunzo bure ya CCTV, access controller, alarm system na video door phones. Tunatumia teknolojia ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0683404040, dahua@barmedas.com, www.barmedas.com. Karibu sana.
Naam, asante kwa matangazo hayo mafupi. Kama kwanza ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tupo hapa tunazungumzia uhalifu kwa njia ya mtandao. Udukuzi huu umesumbua sana na bado unasumbua, imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na hapa ninaye Detective Corporal Abdal Nizal, yeye anatoka katika ofisi ya upelelezi Nyamagana, kitengo cha kuzuia uhalifu mitandaoni. Tumekwisha zungumza kiasi kikubwa, lakini bado tunaendelea. Nakumbuka wewe ni sehemu ya kipindi hiki na unaweza kupiga simu kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100, na ndiyo inayoonekana hapo katika runinga yako. Ukipiga simu hiyo, basi tutazungumza moja kwa moja, utauliza pengine maswali na pengine umekwisha wahi kutapeliwa kwa mambo haya tunayoongea na tunayoendelea kuongea hapa. Sasa unaweza kuuliza chochote au ukatueleza ni nini ulichokutana nacho ili kusudi tuweze kutoa elimu na kwa wengine na kuweza kupata majibu. Naam, hebu tuendelee. Kuna huu uhalifu ambao unapitia kwa njia ya mitandao ya simu, M-Pesa, Tigo Pesa, Halotel Money na mitandao mingine mingine hii. Huu mna ukabili vipi huu hasa?
Ndugu mtangazaji, nashukuru umeuliza swali zuri sana ambalo kimsingi ni miongoni mwa kesi nyingi tulizonazo ambazo ukiangalia sana ni watu kuaminishwa tu na hao matapeli wa mtandaoni. Una watu wengi wanatumiwa message.
Yeah.
Message kwa mfano labda ya Tigo Pesa au message ya M-Pesa au ya Airtel Money. Ukitazama ile message mtu anayotumiwa ni kama message ile ile ambayo mtu amekutumia fedha. Wanaedit mpaka zile reference number, sijui PB, sijui ngapi ngapi, sijui zile na namba kwamba umepokea fedha kiasi kadhaa kutoka namba hiyo hiyo.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Baada ya muda labda unakuta ile pesa uliotumiwa pale labda imeandika 200,000. Sasa baada ya muda unapigiwa simu na mtu anakwambia, samahani, habari ya leo bwana, samahani, mimi ni fulani, naongea kutoka labda Mbeya, unaongea kutoka wapi au vyovyote vile. Anakwambia nimekosea, nilikuwa namtumia jamaa yangu wa karibu, sasa nimekosea hiyo code number. Code number moja nimekosea, badala ya kumtumia yeye nimekutumia wewe. Na bahati mbaya brother, hapa nipo busy sana na kitu muhimu sana nataka kufanya. Sasa na sina pesa nyingine. Naomba katika hiyo 200,000 niliyokutumia, ni kwa sababu nimekusumbua na umesumbuka, naomba radhi sana, nirudishie katika hiyo 200,000, nirudishie 150,000 ili na wewe usave huo muda wako.
Na sijajua uko sehemu gani. Kwamba unamuona mwema.
Na siku zote mtu anayetapeliwa mara nyingi wengi wanakuwa wanashawishika na tamaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unarudisha. Bahati mbaya unaweza kukuta amekulenga, na wewe una fedha
Ndio. Kwenye akaunti yako ya.
kwenye akaunti yako ya M-Pesa zaidi labda ya hiyo 200,000.
Au una 200,000 au una 180,000 na ngapi. Kwa hiyo unatuma 150,000.
Sawa sawa. Na 50.
Ile fedha sasa baada ya muda unarudishiwa message kutoka tena, anakuambia nitumie kwenye namba fulani, sio hata ile namba aliyokuambia, kwambia nitumie kwenye namba fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanachokifanya wao hawa matapeli, wakati huo anakuwa karibu kabisa na wakala huko aliko.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo ukirudisha tu anaenda kutoa.
Sawa sawa. Anatoa.
Sasa pale unakuja kurudishiwa message labda kutoka M-Pesa au kutoka Tigo Pesa au mtandao wowote, unashangaa hela imekatwa kwenye ile fedha yako. Labda wewe ulikuwa na shilingi
150,000.
200,000 labda, unakuta salio lako unaambiwa limebaki shilingi 40,000.
200,000 labda. 50,000.
Sasa unajiuliza, mbona tena imetoka huku, si niliingiziwa? Ndio mtu sasa anakumbuka kupiga Voda au kupiga Tigo Pesa.
Kupiga simu labda kituo husika.
Kumbe alichopaswa kukifanya asingeshawishika na ile tamaa aliyoambiwa.
Ndio. Ndio.
Yaani jibu lake ni rahisi sana. Usihangaike sana kama hii kutafuta sijui uhalali wa message. Usihangaike sana.
Unafanyaje?
Mwambie tu wasiliana na mtandao husika.
Oh.
Umekosea kutuma namba kwa pesa kwangu, wapigie Voda.
Wakurudishie.
Watakurudishia. Mimi sitozitoa. Umekosea kutuma pesa za kwako kwangu mimi mwenye Tigo Pesa, wapigie Tigo. Kama unataka nikusaidie namba ni 100.
Lakini hapa nilipo labda sehemu yenyewe, na ndio maana nimesema hiyo 50 chukua tu brother, wewe nitumie tu hizo nyingine.
Sehemu ambayo wewe naweza nikakutumia pesa kukurudishia, kama inakamata kupokea fedha zako, automatically inakamata namba ya mtandao. Kwa hiyo kama hapo sehemu mimi wewe unapodhani nitakurudishia, unadhani kwamba hakuna mtandao, pesa haiwezi kurudi. Kwa hiyo usubiri upate mtandao, wapigie nani, Voda au Tigo.
Voda au Tigo au Halotel au nani.
Kwa hiyo hao ni matapeli tu. Hao ni matapeli, na kwa kweli watu wengi kwa kujifanya waungwana. Yaani hakuna uungwana kwenye haya mambo. Hao ni wezi tu. Yaani mwizi aliyopo kwenye mtandao ni sawa na mwizi mwingine yeyote. Mwizi ili aibe kwanza lazima awe muongo.
Ndio.
Mwizi lazima awe mtu ambaye si mwaminifu.
Mjanja mjanja.
Unaona? Mwizi ni mtu asiyeogopa dhambi.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo usitarajie kujifanya mwema kwa mtu mfuasi wa dhambi. Kwa hiyo huyo ni muongo tu, ni mwizi, ni chita. Sasa utakaposema huyu binadamu mwenzangu ana shida, no, anatumia tekniki nyingi tu. Anaweza kuwa pembeni hata na mtoto analia.
Oh, yes.
Kama ni mwanamke anasikia mtoto bwana nipo hospitali, please bwana nipo hospitali.
Mani.
Na unajifanya mwema.
Da.
Unasema ngoja nimrudishie, imekula kwako. Na hauwezi kupata haki hiyo sehemu yoyote kwamba labda mtandao husika unirudishie, hakuna. Huo ni wizi tu, kama vile ambavyo mtu anaweza kaja akavunja mlango akaingia ndani akaiba. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini tu kulinda fedha zako ambazo zipo kwenye akaunti yako zisiibiwe.
Kwenye akaunti yako.
Yaani ni sawa tu na mtu anakuja kukutapeli una fedha cash. Anakuambia bwana nauza dhahabu hii hapa, ili utoe fedha zako mfukoni. Sasa utaenda kumshtaki nani kwamba fedha zangu zilikuwa mfukoni nimetapeliwa?
Huwezi kumshtaki kwa sababu amekushawishi, umeshawishika.
Unamshtaki yule aliyekuibia. Umeshawishika. Ndio kama hiyo tu, the same.
Aise, hawa watu mnakuta mnawakamata lakini na.
Hawa watu tunawakamata. Tunawakamata na kesi hizi ni nyingi, zingine zipo mahakamani, lakini sasa shida ni kubwa kwa sababu tusipopata ushirikiano kutoka kwa wananchi wa kujitahidi kuprotect, kuzuia uhalifu huu usiwapate, kesi hizi zinakuwa nyingi na zina gharama kubwa, zinaigharimu serikali, kwa sababu unakuta watu hao wanaofanya uhalifu hawapatikani mkoa mmoja, kwa sababu haya ni mawasiliano ya simu. Mtu anaweza kufanya uhalifu huo yupo Zanzibar au yupo Sirari au yupo Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo inailazimu serikali kusafiri, watumishi wasafiri, kutumia gharama kubwa, kutumia internet na nini ili kuja kuwapata. Kwa hiyo kuiepusha serikali na gharama hizi, ni vema wananchi wakajilinda, wakazuia uhalifu huu kwa njia hizo, wakalinda mali zao. Kwa sababu pia mafanikio pia unaweza ukakamata wahalifu ukampeleka mahakamani akafungwa, lakini fedha zako umeshapoteza, huwezi kuzipata.
Akafungwa. Huwezi kupata tena.
Kwa hiyo ni vema tukazuia zaidi.
Labda pengine kwa nini ni ushauri tu kwamba sasa inafikia wakati vitengo vyenu hivi kupitia polisi mkae na mashirika husika kama hivyo, Yaweze kutoa elimu hii.
Yeah.
Mbona wanatuma katika SMS za kuambia kwamba mtandao leo utakuwa hivi, kesho itakuwa hivi. Kwa nini wasitumie mwanya huo pia kuweza kuwaeleza wateja wao kila mtandao kwamba iwapo itatokea hivi basi kifanyike hiki? Na siku hizi naona wanapiga hadi simu siku hizi. Unapiga namba unapokea, unaona ni namba kawaida, unasema hao karibu mteja wetu fulani, sijui nini na nini, wanaelezea mambo mengi sana ya kihuduma za kikwao. Kwa nini msikae nao mkawaeleza wasaidie? Kwa sababu tatizo linakuwa ni kubwa na linatia gharama sana serikali, kama unavyosema hasara serikali. Kwa nini hawawezi kueleza vyote, lakini angalau kwa kiasi fulani waweze kuelimisha watu wao.
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Labda tu nikueleze kitu kimoja. Elimu inatolewa. Sisi tuna mara nyingi tunakaa semina na watu wa our service providers, tunakaa nao mara nyingi, tunakaa na wote pamoja, TCRA, polisi na haya makampuni. Na makampuni ambayo yanalegalega kutoa elimu, sio kufanya nini, yamekuwa yakitozwa faini. Lakini mara nyingi huduma hizi za elimu zinatolewa. Sema kuna shida kidogo nadhani ya wananchi kuwa busy aidha kwa namna moja au nyingine, au kutopenda kusoma labda pia kutokana na ugumu wa maisha au vyovyote, lakini elimu zinatolewa, na hata mimi nikikuonyesha hapa kwangu na message nyingi tu za watu wa mitandao wanatoa elimu.
Au kupuuzia,
Usitume pesa kwa kupitia message, usitume pesa, usifanye hivi, usifanye, wanafanya. Lakini sema shida ni moja, hata mimi huwa inanikabili. Labda nipo na shughuli zangu nasikia message hapo imeingia titi, nikifungua Tigo au Voda sisomi.
Voda au Tigo au una delete kabisa. Mtazamaji, kipindi hewani ni Polisi Jamii na tuko hapa na mtaalamu bwana huyu ni Detective Corporal ni bwana Abdalla Nizal, anatoka katika ofisi ya upelelezi kitengo cha kuzuia uhalifu mitandaoni, na hii leo tunazungumzia wizi kwa njia ya mitandao. Ni tatizo kubwa sana. Piga simu kama umekuwa nasi muda wote, umeelewa tunazungumza nini. Hakika piga simu basi ili kusudi uweze kuzungumza nasi hapa na utuambie pengine tatizo lilivyokupata wewe ulilitatua vipi. Na pengine labda kuna kitu ambacho ulikuwa ukielewi sasa unataka kuelewa zaidi. Karibu. Naam. Kama unavyosema hapo, elimu zinatolewa na watu na kwanza nafikiri ni desturi ya Watanzania wote. Asilimia kubwa, niseme wote, lakini asilimia kubwa kwa kweli kusoma.
Ni tatizo, ni tatizo.
Wanatuambia wakati mwingine hata kuna kitu kizuri wanaweza wakakiweka hapo ndani ya maandiko, usisome.
Mtu akiona tu ile heading pale Vodacom au Tigo, Zantel, ana delete.
Basi. Na si ndio maana wanatupata, manake akiona sasa M-Pesa, anasema hii ndio yenyewe.
Akiona M-Pesa au Tigo Pesa hapo anaifungua.
Anasema hii ndio yenyewe. Huyu jamaa kakosea, hata imekuja kwangu. Aise, ndio bwana, ndio.
Mimi nishawahi kutumiwa, lakini mimi ilikuwa halisi.
Ndio.
Sasa unajua haya mambo ni vice versa pia.
Ndio.
Nilitumiwa kama shilingi 1,500,000 hivi. Imekaa kwangu karibu ni wiki nzima.
Oh. Na kweli unaiona uki.
Naiona na nilipouliza salio langu nikakuta hela imezidi, ipo 1,500,000.
Ndio.
Unachotakiwa kufanya ni njia mbili tu. Ukiona kama pesa halisi, ni kweli kuna pesa halisi, ongea na service provider, customer care, wapigie simu namba 100, bwana kuna pesa hapa imeingia, sijui imetoka wapi.
Ndio.
Naomba either huyo mtu unitumie namba yake nimpigie au muirudishe kwa sababu sijui. Kwa sababu kuna njia nyingi. Kuna njia pia ambazo zinafanyika. Kwa mfano sisi watumishi wa umma, mtu anakutafuta kwa njia mbalimbali, kwamba huyu aliwahi kesi yangu alishughulikia nikapata tabu, nitampataje huyu?
Sawa sawa. Oh, sawa sawa.
Anakutumia 1,000,000 alafu anaenda kuambia PCCB kwamba bwana
Huyu aliniomba pesa na nilimtumia siku tarehe fulani.
aliniomba pesa, nimemtumia. Na kweli na wewe na kielele chako umeenda umedraw. Unaona? Kwa hiyo japo kwa upelelezi utafanyika na ukweli utajulikana, lakini angalau mtumishi atahangaika kidogo.
Na ndio. Ndio.
Sasa si vema.
Utakuwa nje ya ofisi kwanza, uchunguzi unaendelea nini?
Lakini pia yes, lakini pia kwa mujibu wa Cyber Crime Act ya mwaka 2015 ni kosa la jinai kutoa fedha ambazo hujui zimetoka wapi na kuzitumia.
Sasa hii hali ngumu ya maisha hii, mzigo unaingia.
Unajiingiza kwenye kesi sasa. Ni kosa la jinai. Kile kitendo cha wewe kuingiziwa fedha kwa makosa sio kosa. Yaani pesa mpaka imefika kwako ikaingia sio kosa, lakini wewe kuitoa na kuitumia imetoka wapi?
Sio kosa. Kosa ni kuitoa na kuitumia.
Lazima ujiridhishe.
Ulikuwa na maridhiano na mtu yeyote kwamba akutumie fedha au umelipwa au umefanywa nini na nani? Lazima uthibitishe. Lakini ukifanya kosa ukaenda ukatoa zile fedha ukazitumia kwa manufaa yako, imekula kwako.
Sasa ikawaje baadaye? Ulimpata aliye
Mimi niliwapigia watu wa Vodacom nikawaambia wairudishe ile fedha sehemu inawezekana imekosewa. Basi ikarudishwa, lakini sikuwahi kuuliza wala sikuwahi kupigiwa tena na mtu yoyote kuniambia bwana asante labda na nini, na of course sikuwa na sababu hiyo kwa sababu haikuwa haki yangu.
kuuliza tena ni nani ambaye
Kwa hiyo kama mtu alikuwa na nia yoyote aligundua mtego wake umefeli.
hawa umefeli. Lakini sasa je, kuna hisia ambazo zinatawala sana. Wanasema wakati mwingine wafanyakazi wa makampuni ya simu hao pia wanahusika. Mmewahi katika kuendesha kesi zenu hizi, mmewahi kuwatia matatani pia na wenyewe pia? Wakati mwingine wamewahi kujumuishwa katika hizi kesi?
Na hatujawahi kukutana na kitu kama hicho kwa sababu kwa kiasi kikubwa hata ushirikiano mkubwa wa sisi kufanikisha kazi zetu tunashirikiana nao our service providers, na wamewekewa sheria kali katika, ukisoma ile Cyber Crime Act ya mwaka 2015 inaeleza kwamba service provider haruhusiwi, yani kwa mfano mimi nimemuomba information kwamba nataka information za namba fulani, labda umefanyika uhalifu wa namba fulani, haruhusiwi kutoa siri wala kutotoa ushirikiano, ni kosa la jinai.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sheria ni kali sana kiasi kwamba hawawezi kuthubutu kufanya hivyo.
Ndio.
Hatujawahi kukutana na hicho kitu.
Aha.
Yeah.
Hapa bwana kuna ujumbe mfupi wa maneno unasema, habari za hapo studio, nilishatapeliwa shilingi hii ni 500,000 za na nikasababisha niende jela, ila mpaka sasa nataka kumpata mtu huyo. Tafadhali Koplo nisaidie, nianzie wapi? Anasema alishatapeliwa 500,000 na zikasababisha aende jela, ila mpaka sasa anataka kumpata huyo mtu. Anaweza akampata. Sasa sijajua ni lini alienda jela na alitapeliwa lini. Anaweza akampata.
Hakuna tatizo, afike kituo cha polisi katika himaya yake ambayo yupo au sehemu ambako kosa limetokea. Kama huko sehemu ambako alikuwepo, ana uwezo wa kwenda kituo chochote cha polisi akatoa taarifa hizo, zitafanyiwa uchunguzi na inapatikana tu, inawezekana tu.
Aha.
Kwa sababu hizi details zilizopo zinazotumika kwenye simu ni computerized. Kwa hiyo ukizitafuta unazipata muda wowote, wala hazichakai. Kwa hiyo data zipo, zitashughulikiwa na uchunguzi utafanyika, mtuhumiwa atakamatwa, wala haina tatizo.
Japo hakuweka jina lake, lakini nafikiri anapofika polisi pale anakwenda kuripoti wapi? Pale pale katika dawati lile au kuna ofisi maalum?
Kama kawaida anakwenda kuripoti kesi yake katika kaunta ya polisi.
Aha.
Mkuu wa kituo cha polisi anajua sasa kesi hii itakwenda wapi.
Itaenda wapi?
Kwa hiyo yeye asiwe na wasiwasi, aende kituo cha polisi katika kaunta yoyote ya jeshi la polisi, atoe taarifa yake, itashughulikiwa.
Aha. Huyu mwingine anasema amezungumzia kutambua ujumbe feki kwa smartphone. Vipi kwa wale wenye simu za kawaida?
Sasa ndugu mtangazaji, nikwambie katika sehemu rahisi zaidi kutambua katika zile simu zinaitwa GSM hizo GSM.
Naam. Ni GSM, naam.
Ni rahisi zaidi, yani yeye aende tu kwenye message center number, akliki ile message, alafu ascroll kwenda chini, ascroll kwenda chini, atakutana na kitu kinaitwa message center number.
Message center na. Oh, ndio.
Yaani sasa hivi ana uwezo hata wa kujaribu kwenye message yoyote ya kwake.
Hizo GSM.
Alafu rahisi pia, ndugu mtangazaji, ukitaka kupata urahisi zaidi, compare message yako ya kawaida ambayo ulitumiwa na mtu mwingine ambayo ni halisi, labda tukutane sehemu fulani, ni halisi, au bwana nimeenda sehemu fulani, message halisi.
Ndio. Ndio.
Aangalie ile center number iliyopo katika message yake halisi ya mtandao husika, alafu aje huku kwenye hii simu ya GSM aangalie, atakuta difference, lazima atakuta tofauti.
Angalie. Aha. Aha.
Yeah.
Naam, hebu tusonge mbele sasa.
Mimi nashukuru wanatusikiliza.
Naam, anatusikiliza.
Nashukuru sana.
Naam, kwamba kwa simu hizo ambazo sio smart ni rahisi zaidi kuliko process zake ni ndefu kwenda huku kwenda huku kwenda huku.
Zaidi kuliko smart, kwa sababu smart angalau zinatofautiana tofautiana. Process ni ndefu kidogo.
Hebu tuongelee hii pia ya kupigiwa simu za uongo hizi. Bwana, mimi niko ofisi sijui ya nani nani huku nafanya UN, sasa kuna kazi imetokea na nini.
Yeah.
Hizi message zipi?
Ndugu mtangazaji, nakushukuru.
Nakushukuru, yani kwa kweli kesi hizi ni nyingi sana. Alafu watu wanatapeliwa fedha nyingi sana. Yaani wakati mwingine unajua sisi watumishi wa umma kidogo hali zetu za kiuchumi si nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuja kukuta mtu anaibiwa milioni 10, ametoa milioni 5, ametoa milioni 6. Sasa unajiuliza mazungumzo ya wakati mmoja tu na mtu anatoa 6 million, 10 million, umeamini alafu unazitoa wapi kwanza?
Tayari umeshaamini. Wanaibiwa hela nyingi sana kwamba
Kwa hiyo mimi niseme kesi hizo tunazo nyingi.
Naam.
Unakuta mtu anapigiwa simu yani na mtu asiyemjua, au bwana Ruta, habari bwana, habari siku nyingi, mambo vipi? Hakupi nafasi. Hakupi nafasi, ndio kawaida yao. Habari za siku nyingi bwana, habari ya maisha. Ah bwana, mimi nipo Arusha siku hizi, tulisoma wote bwana, lakini sidhani kama unaweza kunikumbuka, sijui hata kama namba yangu yake umeniuliza, sijui hata kama simu yangu unayo, lakini bwana, anyway, siku hizi bado upo Mwanza. Anakwenda haraka haraka, unaona.
Anagonga pale pale, anajua.
Of course wanaweza wakawa na uwezekano wa kupata access ile ya kupata location ya mtu yupo sehemu fulani.
Ah, sawa.
Watu sio waaminifu, anaweza akapata taarifa kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani na ongea naye.
Sawa sawa.
Habari za Mwanza bwana. Sasa hapo Mwanza bwana, kuna jambo, kuna biashara fulani, kuna madawa ya kilimo haya sio na nini, kuna mzungu mmoja yupo UN anataka tuuziane. Sasa inaanza chena, wewe unaburuzwa tu, yaani unaburuzwa tu, unazidi kushawishika. Mara umepewa huyo mzungu bwana, labda na unajua Kiingereza kidogo, unamsikiliza. Sasa tatizo letu lingine kubwa, tukisikia mtu anaongea Kiingereza tunaamini sana.
Unaamini.
Hata wasomi, hata watu ambao ni wasomi, kwa sababu tuna kesi nyingi zingine zinahusu watu walioenda shule kabisa, lakini akiona tu mtu yupo smart anaongeza English nzuri na nini, mimi nitanunua kwa bei fulani, mara mtu anatuma hela milioni 6, milioni 10. Hao ni matapeli. Hakuna biashara yoyote ambayo inafanyika na mtu usiyemjua.
Ghafla ghafla.
Ghafla from nowhere unaongea na mtu humjui, anakuaminisha tu, mara umeongea na huyu. Usiruhusu hivyo vitu. Atakapoanza tu fulani bin fulani, muulize maswali rahisi tu. Fulani, wewe uko wapi? Subiri, subiri kwanza, wewe uko wapi? Ni nani? Ulinijuaje? Au bwana, mimi nipo busy na shughuli zangu, hebu jaribu kutapeli mtu mwingine.
Sawa.
Basi usiruhusu wale watu wana kauli nyingi na kauli zingine za kushawishi. Tuna kesi hizo nyingi kweli, ndugu mtangazaji, karibuni, yani kesi nyingi tunafanikiwa wengine kuwakamata.
Kuwakamata.
Tunatumia mbinu nyingi ambazo of course tunawazidi, lakini tunarudi kwenye ile hali halisi ya gharama na muda.
Ndio.
Muda ukiangalia mtu amefanya uzembe tu wa kutuma fedha, lakini kuna matukio watu wanafanyiwa ya kuvamiwa na mabunduki na nini na nini. Kwa hiyo tuna kazi nyingi za kuchunguza hivi vitu huku. Kwa hiyo ni vema watu waka avoid hivyo vitu. Ukisikia mtu anakuambia habari ya biashara huijui, unakuta mtu anafanya biashara ya kuuza vyakula, nafaka. Leo hii unaambiwa kuna madawa ya kilimo yapo hapo Ukiriguru sijui. Haya madawa bwana, ukinunua hapa Tanzania chupa moja ni shilingi 12,000, lakini huyu mzungu ambaye nitakupa yeye ananunua lita moja shilingi dola 100. Sasa anaanza kuhesabia na ukiconvert sijui unakuja unapata dola 100,000, dola 1,000, unakuja kupata sijui milioni 20, sijui anakuleta mpaka unajikuta umeingia kabisa. Unaona? Kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea na mazungumzo hayo, au wape taarifa polisi. Wape taarifa polisi, watashughulikia.
Sasa inakuwa ngumu kidogo kuwapa taarifa polisi kwa sababu mwanzoni kabisa, kwa sababu hela anayokuambia ni nyingi. Kwamba bwana jitahidi bwana, lakini uwe mwaminifu.
Tena unakuta wakati mwingine anaambiwa tumeiba.
Najua nimekuamini tu bwana. Eh?
Unakuta mtu anaambiwa tumeiba hizo.
Oh.
Kuna mtu atatutolea kwa magendo.
Ah, sawa sawa.
Umeona? Sasa unajikuta
Kwamba upatikanaji wake kihalali ni nani? Sasa tunachukua kwa magendo.
kwa magendo. Kwa hiyo unakuta unajiingiza kwenye biashara haramu haramu, alafu haramu yenyewe feki. Kwa hiyo unajikuta hata kutoa taarifa polisi tena unahofia. We toa tu. Hata kama ulikuwa unaambiwa unauziwa bangi, we tupe taarifa tu. Ili mradi fedha zako zimeibiwa, tupe taarifa tutashughulikia.
Mishanikuta hii bwana. Na hawakuweza kufanikiwa, lakini na nilikuwa nimekaa sehemu na nikahisi kama yule mtu alikuwa ananiona hivi. Na akaniambia bwana, fulani bwana, mimi niko huku siku hizi, unajua tokea tulivyoonana mara ya mwisho sijui nani, kweli hakupi nafasi. Sasa unaanza kufikiria nimeonana naye mara ya mwisho
Hakupi. Anakuletea biashara.
Kabla hujamtambua yanakuletea biashara.
Ambia siku hizi niko UN sasa hapo bwana, kwa kuna mtu wetu mmoja alikuwa anafanya kazi hapo sijui na nini hivi, sijui ameenda Ujerumani sijui kusoma na nini.
Eh,
Sasa kuna watu wetu wako hapo Bujora.
eh.
Ni kuna bwana mmoja ni Msomali japo Kiswahili hajui vizuri, English lakini najua wewe unafahamu.
Atakupigia kweli, baada ya muda unapigiwa, ni huyo huyo mtu mmoja anakuwa au watu wawili hivi.
Dakika 5 alivyoniambia vile na hela kwa sababu aliniambia nyingi kwamba sasa tunakuamini, na maana kwamba huko inabidi wewe utakuwa unatusaidia. Hii biashara itakuwa inafanyika kati ya mara mbili au mara tatu kwa mwezi.
Mm.
Na ukiangalia biashara ya kwanza tu ilikuwa ina milioni kama 80, alafu unatuma milioni 50, zinabaki hizo kama 30.
Mm.
Anasema sasa hizo utaona we mwenyewe jinsi ambapo uta
Utupe ngapi? Ona hii biashara nimeuza kuku wangu wa mayai mimi muda mrefu sijapata hela.
so, sasa mara tatu sasa kwa mwezi mmoja nikifanya mara tatu hivi.
Hao ni matapeli.
I said ndio.
Hao ni matapeli, wala usithubutu kuzungumza nao maneno marefu, kwa sababu yeye hana cha kupoteza.
Naam.
Yeye anapozungumza na wewe ndio yupo kazini, kwa hiyo hana cha kupoteza.
Sasa
Kwa hiyo wewe sasa ndio unayepoteza, unamsikiliza, mwisho utashawishika. Yeye ukimwambia hapana, atampigia mwingine, ataendelea kumpigia kwa sababu ndio shughuli zake, uhalifu. Kwa hiyo ni kuignore tu, either ignore au kwa taarifa polisi.
nashukuru Mungu kilichonisaidia mimi, nilikaa kama nimepigwa na butwaa muda mrefu kidogo. Sasa kuna rafiki yangu mmoja akani, vipi bwana? Nikamwambia bwana, kuna kitu fulani, hebu samani, hebu nikushirikishe bwana. Hivi na wakati naendelea kumwambia anacheka. Rafiki yangu anacheka. Anasema vipi? Anasema acha bwana wewe.
Ni matapeli hao.
Wewe kama sio mtu wa mjini bwana. Anambia kwani vipi? Ndio sasa kufafanulia sasa bwana wewe, hebu mueleze hivi, kumwambie hivi. Sasa sikiliza.
Mm.
Dakika ya mwisho atakwambia utume hela.
Hamwezi kuonana. Alafu ukimwambia tuonane, hawezi kukuruhusu. Kwamba bwana sasa huyo mtu unayesema nimtumie fedha, mwambie aje achukue. Hata siku moja hawezi kukwambia huyo mtu atakuja. Haji hata siku moja. Wewe mwambie tu bwana, mimi siwezi kufanya maneno, biashara ya maneno kwenye simu. Nitumie huyo mtu aje.
Aje mwenyewe.
Physically. Hakuna. Mwisho ni M-Pesa tu, Tigo Pesa basi.
Na mtazamaji, basi tumekuwa na wakati mzuri sana na kipindi kinaendelea, ambapo japo tuko ukingoni, na nafikiri nitoe fursa tena kwa wadhamini wetu ambao ni kampuni ya Dahua. Hawa wanauza CCTV kamera za ndani. Hizi ni kamera za ulinzi ndani na nje ya nyumba, lakini na sehemu tofauti zote ambazo unaweza ukaona ukaweka ulinzi kwa kutumia hizo CCTV kamera. Hebu tupate ujumbe mfupi na kisha tutarejea hapa. Naam, asante studio kwa matangazo hayo. Nikukumbushe tu kwamba kipindi ni Polisi Jamii na tunazungumzia wizi kwa njia ya mtandao. Ninaye hapa Detective Corporal Abdalla Nizari, yeye anatoka ofisi ya upelelezi Nyamagana, kitengo cha kuzuia uhalifu wa mitandao. Tumezungumza mambo mengi sana na tumeona jinsi ambavyo tunatapeliwa kwa kweli kwa pengine tamaa zetu wenyewe bila kutafakari. Sasa hebu tumalizie, Bwana Nizar, tulizungumza kwamba pia tutazungumzia utapeli ambao unaendelea unakithiri sasa katika mabenki. Kuna utapeli, aina fulani ya utapeli, watu wanachenji hela wanafanya. Hebu tuelezee ni mnakabiliana nao vipi watu hawa?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kesi hizi kwa kweli sasa hivi zimekuwa nyingi na kimsingi ni uzembe tu wa wananchi na tamaa.
Naam.
Upo umekwenda benki, wengine wanatapeliwa vijana wanaotumwa kupeleka fedha benki, wengine watu wazima wenyewe wamiliki wa fedha wanapopeleka fedha. Unapokwenda benki, anakwenda ile sehemu ambayo ni ya wateja kwa ajili ya kuandika zile slip.
Naam, yeah.
Upo pale unajaza slip yako, matapeli wapo pale ambao wanakuwa na aina ya mavazi na mbalimbali, huwezi kumtambua, na yeye anajifanya anajaza slip yake pale. Sasa mkiwa pale mnaendelea, anajitokeza aidha mwanamke au mwanaume, anajifanya kuuliza, "Ah, si samahani jamani, mimi nauliza wanapochenji dola," anakuja na burungutu la fedha.
Dola, yeah.
Unasema sasa huyu mwingine huyu, wewe si unaendelea na shughuli zako. Huyu mwingine ambaye naye anajifanya anajaza slip, wamekuweka kati, anajifanya Unasemaje mama?
Wamekuweka kati, yani
Kuna nani na dola hapa. Hebu fungua tuone. Nafungua. Huyu sasa anakupiga kidogo, tuangalie bwana, tuangalie.
Eh.
Kweli mnaona burungutu la dola. Wanakuwa na dola labda moja moja hizi.
Mm. Mm.
Juu wanaweka dola 100, chini wanaweka dola 100 au wanazikunja zile dola 100 100.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia mtu, hebu unasema umetoa wapi? Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Wachina au nilikuwa nafanya kazi kwa Wahindi au Wazungu. Sasa hawa wazungu, yule mama nimemuibia hii ili sasa nilikuwa natafuta wapi naweza nikachange.
Mm.
Maana mimi sijui hata hii 100 hii unapata shilingi ngapi, sijui 50,000, sijui 30.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo huyu mwingine sasa anakuambia ase, hebu tuachane na haya mambo.
Eh.
Hii kitu inaweza kututoa hii. Sasa tukahakikishe twende tukachange kwanza tuone. Kwa hiyo mnatoka sasa, umeacha shughuli zilizokupeleka benki kuweka fedha zako, bado hujaweka.
Mm.
Na wanachokifanya wanahakikisha huweki fedha. Kwa hiyo unakuwa na fedha zako.
Unakuwa nazo.
Mnaondoka, mnaenda mnatafuta bureau de change, mnaenda na ile dola 100, labda mnamwacha sehemu yule mama na fedha zake, mtu tuka change. Kweli mnakwenda bureau de change, na kule bureau de change hawatambui scenario yenu, jambo lenu ni nini limewapeleka.
Mm. Mm.
Ile dola 100 ni halali, inakuwa halali kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mkichange kweli kweli mmepata pesa labda shilingi 200,000 au 200,000 na kitu. Sasa mkiwa njiani sasa, huyu mwingine anakushawishi, bwana, huyu mama haelewi thamani
Ya dola hiyo.
ya dola.
Mm.
Sasa hii 200,000 hii 100,000 tugawane. Kwa hiyo mnapiga paso kule kule 50 50.
Sawa sawa.
Mnarudi na 100,000.
Na 100,000. Mm.
Mnamrudia yule mama, bwana tumepata kweli bwana ni halisi, 100,000 yako hii hapa, mnampa. Sasa tupe hizo tukachenji. Mimi nitawaamini vipi?
Mm.
Nitawaamini sasa ukiona wewe labda una milioni 5.
Mm.
Lile burungutu mmechomoa kanoti kamoja mmepata 200,000.
200,000.
Wanaambia shika hizi za kwangu. Au yeye anakuambia niachieni hiyo mizigo yenu nishike mkachenji mniletee.
Mm.
Sasa wewe ukitazama kichwani haraka haraka unasema milioni 5 na hili rundo la fedha hili.
Mm.
Sasa pale mwanzo uliona burungutu la dola.
Ndio.
Lakini kuna anakuwa na mabando yale mawili yamefungwa hivyo hivyo.
Ndio.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo kinachofanyika anakupa burungutu lingine.
Lingine.
Unapewa lile burungutu. Alafu nyinyi mnamwachia
Pesa halali zile sasa na
za kwenu. Mnakwenda sasa kuingia bureau de change. Mmeingia bureau de change. Huyu mmoja huyu anakuruhusu wewe ndio ubebe lile zigo lile.
kama amekuamini vile.
Sasa wakati mnaingia pale bureau de change, yeye anaanza kukwambia ngoja niingie toilet kidogo. Wewe huna shida naye.
Sawa sawa.
Si una fedha?
Na unaona mzigo mimi ndio nao
Mimi si mzigo ninao. Kwa hiyo ndo ana escape huyo. Yule kasha escape na huyu naye ndo anaondoka hivi.
Mm. Anaondoka.
Kwa hiyo ukija kufungua sasa unakutana na makaratasi, madaftari.
Oh.
Watu wengine wanazirai, wengine wanafanya nini?
Hatari.
Lakini ni utapeli mwingi sana huo. Na kwa hiyo ukiona hali hiyo, ukiona taarifa hizo, mtaarifu mlinzi wa benki au wataarifu maafisa wa benki, watu hao wasitoke hata mle benki.
Mm. Aha. Sawa sawa.
Taarifa ifike haraka, tufike pale tukamate, ndio tunaweza tukazuia. Lakini kwa kukubaliana nao uhalifu utaendelea.
Utaendelea.
Ni uhalifu mwingi sana wa namna hiyo.
Nakushukuru sana Bwana Nizal. Bana, nimekuwa na wakati mzuri sana wa kuzungumza haya maswala ya wizi kwa njia ya mtandao, kwa sababu ni mambo ambayo yanasumbua sana kwa kweli.
Ndio.
Na mtazamaji, umekuwa na wakati mzuri pia wa kusikiliza na kupata maono kidogo kwamba mbinu gani unaweza kutumia ili kuweza kubaini SMS fake, na lakini pia kidogo manake utapeli huwa hauna mtu wa mjini inategemea umejipanga vipi, lakini tutumie muda wetu kidogo kutafakari kwa kile tunachokuwa tukiambiwa. Basi nasema mimi mpaka wakati mwingine na wakati mwingine na mara nyingine. Mimi naitwa Edmond Ruta, tumekuwa sote toka saa 1 kamili. Hiki ni kipindi cha Polisi Jamii kila Ijumaa. Nasema asante na kwaheri kwa sasa.